Kama uko na sisi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama unapita kwenye mitandao ya kijamii, tukio ambalo limetokea huko Nigeria na kuwagusa mashabiki wengi sana wa muziki, haswa baada ya mtoto wa Davido kupoteza maisha akiwa kwenye swimming pool, anayefahamika kwa jina la Ifeanyi Adeleke mwenye umri wa miaka 3, na miaka 3 hiyo ameitimiza tarehe 20 ya Oktoba. Lakini siku ya jana ambayo ilikuwa ni Jumatatu ndio umauti ulimpata akiwa amezama kwenye swimming pool, na hii imepelekea hisia kubwa, japokuwa mpaka hivi sasa Davido mwenyewe pamoja na mkewe bado hawajaweka taarifa yoyote, lakini ukipita kwenye vyombo mbalimbali vya habari kutokea huko Nigeria, lakini pia ni vyombo ambavyo vinaaminika vimeweka habari hizo kumhusu mtoto huyo wa Davido pamoja na tukio ambalo limetokea. Sasa hapa kwetu Tanzania kuna mastaa mbalimbali ambao pia wameguswa na tukio hilo, na moja kati ya mastaa ambaye ameguswa ni Zamaradi Mtetema. Tunafahamu hili si swala la kawaida kabisa, yani ni swala kubwa haswa ukizingatia ni mtoto wa miaka 3, na juzi tu ametoka kutimiza miaka hiyo 3 ambayo ilikuwa ni tarehe 20 ya Oktoba. Sasa wacha nikusomee kile ambacho amekiandika Zamaradi Mtetema kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na kuambatanisha na picha ya mtoto huyo wa Davido. Ameandika hivi: kama mzazi, hii habari imenigusa mno, haka katoto kameniuma sana. Mungu awape nguvu wazazi wake. Nakumbuka incident kama hii ilitokea kwa mtoto wa D'banj miaka kadhaa nyuma, na imetokea kwa Davido. Mtoto wake huyu wa miaka 3 amefariki ndani ya swimming pool, tena miaka 3 yenyewe ametimiza juzi tu. Hapa nimeumia kama namjua. Rest in peace Angel, na Mungu amtie nguvu mama na baba yako, na zaidi awape uwezo wa kuvuka mtihani huu. Hii ni nzito sana kwa mzazi. Huyu ni Zamaradi Mtetema kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe huo. Lakini pia kuna mastaa wengine wamekuja kucomment hapa kama Wolper huyu naye amekuja kuweka I say pamoja na emoji vya kuonyesha ameguswa kwelikweli. Hii haijawa ngeni. Tunaona hapa Zamaradi Mtetema amesema ishawahi kutokea kama hii kwa mtoto wa D'banj miaka kadhaa huko nyuma. Sasa hivi tena imetokea kwa Davido. Bwana, hii ni hatari. Lakini pia ukiachana na Zamaradi Mtetema kuweka ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna msanii hapa tena, huyu ni Harmonize. Harmonize na yeye ameweka picha ya Davido kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story na kuandika stay strong Obio na kumalizia na emoji ya kama kuomba hivi. Bwana, hii ni kubwa kwelikweli. Unaweza ukaniachia komenti yako hapo kutokana na hiki ambacho mastaa wa Tanzania wamekifanya kwenda kwa Davido, ikiwa Davido anapitia katika wakati mgumu kwelikweli. Niache komenti yako hapo, na ulikuwa na mimi KEVOHARD, tena wakati mwingine msasa kisasa zaidi.